Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Tanzania tuna mpango na tumeshaanza kuutekeleza kujenga bwawa kubwa kabisa la uzalishaji wa umeme wa nguvu za maji. Bwawa hilo ambalo limepewa jina la Stigglers Gorge ambalo liko maeneo hapo katika ramani kama wanavyoweza kuona. Hilo ni eneo la Rufiji mkoani Morogoro. Eneo hilo ni ndani ya mbuga ya wanyama ya Selous. Sasa basi kuna mambo kadha wa kadha nataka nikuambie kuhusu mradi huu ambao unasemwa sana na umeonekana ni mradi wa gharama kubwa na kujenga bwawa kubwa la kipekee ambalo litakuwa kubwa kuliko yote Afrika Mashariki. Sasa kuna mambo unatakiwa uyajue kuhusu mradi huu, jinsi utakavyokuwa, ulipofikia tangu umeanza, plani za serikali na za kampuni na za kila kitu. Wakati huo nikuambie mambo haya kwamba kabla tujaendelea ufahamu kwa nini litaitwa bwawa la Stigglers Gorge. Umeme wa nguvu za maji na bwawa litakalojengwa hapo. Tuone asili ya jina. Gorge kama ilivyo neno la Kiingereza likimaanisha sehemu ya mto ambayo bonde lake limetanuka kisha likatengeneza kuta kubwa za udongo. Tofauti na mto ambao pembeni unakuwa na miti na mimea, sehemu ikiwa na kuta ndefu za udongo pembeni na imepanuka ndio inaitwa gorge. Sehemu kama hizo ni rahisi sana kutengeneza ukuta mbele maji yanakoelekea, kisha kuyalazimisha maji kujaa katika bonde hilo na kuwa bwawa kubwa, kisha yanakotoka kutengeneza maporomoko kama ambavyo unaweza kuona katika mabwawa mengi ambayo yanajengwa, huwa wanatengeneza ukuta unaozuia mto kuendelea na safari, badala yake mto huo unalazimika kujaza maji na kutengeneza maporomoko makubwa. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa katika eneo la Stigglers Gorge, eneo la mkoani Morogoro ndani ya hifadhi ya wanyama ya Selous. Wakati huo nianze kukuambia mambo yafuatayo ili ufahamu vizuri mradi huu. Cha kwanza ni kwamba mradi huu umejengwa katika mto Rufiji, mto ambao una maji ya kutosha, unaounganisha na kukutanisha mito ya Ruaha Mkuu, Ruaha Mdogo, Kilombero na mito kadha wa kadha. Wakati huo huo maporomoko hayo yatakuwa yakisukuma turbines ambazo zinasukumwa mithili ya turbines ambazo husukumwa kwa upepo, lakini turbines hizi husukumwa kwa nguvu ya maji, ambapo turbines hizo zinaposukuma kwa nguvu ya maji huzalisha umeme baada ya kuwekwa katika raba za usumaku au za ncha za sumaku kali. Hiyo ni mifano ya mabwawa kadha wa kadha ambayo yamejengwa kwa mfumo huo wa kutengeneza ukuta wa kuzuia mto kuendelea na safari. Mabwawa mengine hutumika mpaka kwa shughuli za uzalishaji, lakini katika eneo la Rufiji kutokana na kwamba eneo hilo ni ndani ya hifadhi, haitatumika katika uzalishaji wa kilimo. Badala yake lengo kubwa litakuwa ni katika uzalishaji wa umeme. Hii unachokiona ni namna ambavyo huwa wanatengeneza mabwawa na kublock mito. Wakati ukiendelea kuangalia video hii, wacha mimi nikuambie mambo ya muhimu sana, mambo konki mnasemaga kuhusu mradi huu na bwawa hili. Nchi ya Misri, kampuni ya Arab Contractors Limited ndiyo iliyopata tenda hiyo na kushika tenda hiyo ya kujenga bwawa hilo. Lakini kitu kingine ni kwamba mradi huu utagharimu dola za Kimarekani bilioni 2.9. Hizo ni sawa na fedha ya Kitanzania taslim shilingi trilioni 6.58. Hiyo kwa lugha nyepesi ni kama asilimia at least asilimia 12 ya bajeti ya Tanzania, ya serikali ya Tanzania, ambayo huwa ina range kwenye trilioni 32. Kwa hivyo trilioni 6.5 ni asilimia kama 12 mpaka 15. Lakini haishii hapo. Kitu kingine ni kuambie ni kwamba ujenzi umeshaanza na umeanza mwaka huu. Na kitu kingine ninachotakiwa nikuambie ni kwamba kwa mujibu wa taarifa ya document iliyopo ni kwamba ujenzi huu utamalizika mwaka 2022, utachukua kwa jumla ya miezi 36, na msimamizi mkuu atakuwa ni TANESCO Tanzania. Na kitu kingine ni kuambie konki kabisa ni kwamba bwawa hili litakuwa na uwezo wa kuzalisha umeme wa megawati 2115 na litakuwa na urefu usiopungua kilomita 13. Wakati huo litakuwa na uwezo wa kutunza maji ya cubic mita bilioni 34. Narudia, cubic mita bilioni 34.
Kitu kingine ni kuambie ni kwamba mradi huu lilikuwa ni wazo la tangu mwaka 1960. Marais wengi wamepita walikuwa wanatamani kulitekeleza, lakini bajeti ilikuwa inasumbua kidogo, sio kana kwamba walikuwa hawalioni, ila Magufuli akaamua kujichana, kuamua tu kukomaa nalo, licha ya kwamba naye pesa hana na bajeti ni ngumu vile vile. Lakini kitu kingine ni kwamba yeye anategemea kitu kifuatacho. Ni kutokana kwamba serikali itadhamini, lakini pia kuna makampuni na mashirika binafsi yatakayoshiriki kudhamini mradi huo ambayo yamesha saini hati za makubaliano ya udhamini wa mradi huo, ikiwemo banki ya CRDB, lakini pia kampuni ya Uber ya usafirishaji imesaini pia kudhamini mradi huo. Mambo mengine ni kuambie umeme wa Stigglers Gorge utaunganishwa katika gredi ya taifa. Utakapounganishwa katika gredi ya taifa utaendelea kusaidia Watanzania. Kampuni ya Arab Contractors imeshapokea fedha kutoka serikali ya Tanzania kiasi cha dola milioni 309 sawa na shilingi bilioni 740 ambayo ni sawa na asilimia 15 ya gharama ili kuanza mradi huo, na pesa inayofuata itaendelea kumaliziwa. Hayo ni machache kuhusu mradi wa Stigglers Gorge, bwawa kubwa zaidi litakalojengwa ukanda wa SADC, yani Afrika Mashariki na Kusini. Ukanda wa SADC ndio hilo hapo la Stigglers Gorge ambalo litahusisha kutengeneza ukuta mkubwa na kublock maji yasiendelee na safari yajae kwanza katika eneo hilo, ambapo watalitanua eneo hilo na kisha atakavyokuwa akiporomoka wataweka turbines na kusababisha umeme kuzalishwa hapo. Sasa basi, baada ya kufahamu kwa kina mradi huu ambao bado unaendelea na uko katika hatua za mwanzo kabisa, tupe maoni hapa, unasemaje kuhusu mradi huu? Je, unahisi serikali iko sahihi kujenga mradi huu kwa mabilioni? Kumbuka asilimia 15 ya bajeti itatumika hapo, na unafikiri pia utasaidia kwa kiasi gani wa Tanzania, na unatoa ushauri gani kwa serikali, unatoa ushauri gani kwa kampuni inayoshika tenda hiyo, kampuni ya Arab Contractors Limited ya kutoka nchini Misri. Lakini wakati huo unatoa ushauri gani kwetu watangazaji kutoka Jenafa TV?